Angalia leo maisha tunavyoishi, twende katika maisha tuseme tumekwenda mpaka katika masala mazima ya msiba, tukaingia kwenye masuala ya msiba, tukafahamishana jinsi msiba unavyotakiwa uelekee, watu waweze kumjua Allah tabaraka wa taala. Wakati ya mambo yao mengi, kuna watu ambao ndani yake wanalia, kuna watu ambao wanalia kilio ambacho hakistahiki, mpaka wengine kuchana nguo, wengine kufika kujipiga, wengine kunadia, mimi fulani kafa, nitaishi vipi? Anaogopa ufukara. Wanawake wengine wanasema mume wangu ndo kashakufa, naelekea wapi? Mume wangu kashakufa, nakwenda wapi? Na mume wangu kashakufa. Jamani, mwaka wangu huu. Huu mwaka wangu. Jamani, mwaka wangu, mume wangu kashakufa, nakwenda wapi? Mwanamke unamsikia hivyo, na mwanamme naye analalamika, kaniachia watoto mke wangu. Mke wangu kaniachia watoto. Umeachiwa likafa, likabakia kuona watoto. Kaniachia watoto mke wangu, nitakwenda wapi? Jana dume zima hapo linategemewa, nitakwenda wapi mimi? Maisha haya nitapata wapi mke mwingine kama yule? Maana huyu umeteremshwa kwa uzi wewe. Umpati tena wewe. Umeteremshwa kwa uzi. Na mwanamke akasema sipati tena mume kama yule. Sasa mambo yanaharibika. Maisha ya imani. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimtembelea Ummu Salama, kumtembelea Ummu Salama ambaye alikuwa mke wa Abu Salama, anamtembelea. Basi kufika kule Ummu Salama kutembelewa na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anaambiwa vipi hali ya msiba na nini na nini, watu watembeleane wanapokutana na msiba na kupeana pole na nini na nini. Lakini leo hizo pole ukenda, bwana pole kwa msiba, kaja hapa mdomo mtupu, pole kwa msiba, shilingi 100 ile imemshinda. Maana tunalazimishana, unacho msaidie mfiwa, huna basi dua inatosha. Lakini leo unakwenda kwa mfiwa, kwanza anajenga dharau, huyu kaja kunijejea tu hapa, angalau angenipa angalau 5,000, angalau ndo ngejua kanzima machozi. Lakini kaja hapa, poleni na kufiwa, marehemu Mwenyezi Mungu atamuondoshea adhabu, na nyinyi atakupeni subira. Watu wanakonyezana. Ndo kazi zetu tuna, si bora asingekuja. Yaani hata ile shukurani watu pia hawana. Bora asingekuja. Kaja hapa kufanya nini? Mdomo mtupu, hajui kama pesa ndio inaongea. Watu wametolewa kwenye angalau kufikia watu kuwa wanapelekwa wanong'one na Allah. Hawataki watu wanataka kunong'ona na pesa. Mja nong'ona na Allah, zungumza na Allah, ongea na Allah. Watu wanakwambia pesa ndiyo inayoongea. Ndio maisha ya waumini haya. Pesa ndio inayoongea. Kwa hiyo hata muumini mwenziwe kuongea naye hataki, anataka pesa ndiyo inaongea. Huna pesa huna maneno. Yaani mpaka haya mawaidha haya, basi pia watu wanataka unapomaliza kuzungumza mawaidha, kama unamwambia bwana shekhe ukaswali, mwingine anakuambia ni swali pesa utanipa. Yaani yeye yuko kwenye pesa tu. Mimi nahangaika pesa sina, wewe unaletea habari za kuswali? Maisha magumu. Yeye mwenyewe Mola anajua kama mimi na maisha magumu. Hii haijawa sababu jamani. Hii ni mitihani unajaribiwa. Na vile vile mwanamme hata garagara aseme kwamba sitapata tena mwanamke kama yule. Na wengi hawafikirii kwa wema. Wengine hufikiria kwa sababu ya maumbile. Mtapata wapi mwanamke kama yule alokufa, ana macho mviringo, ana macho mviringo, ana mwendo wa kinyonga, Akivaa hakuna nguo inomwacha. Ndio ukiona majana dume mengine yanagaragara, yanagaragara kwa hivyo, si kwa ucha Mungu. Jitu linagaragara, hey! Tafikiri paka changa, hey! Hey! Yaani yeye yuko kwenye malalamiko tu, tapata wapi mwanamke kama yule? Mesibatiana meshachokanyikiwa. Anatulizwa na wanaume wenziwe. Anapomuona yule ndugu yake marehemu ndo anazidi, mke wangu ana sura kama wewe, mke wangu ana sura kama wewe, mke wangu ana sura kama wewe. Akumbatia mke wa watu wa mtu mwingine, sasa waloa pamoja, wake yeye ndo kafa, ni ndugu na mkewe. Akifika pale mazikoni amkumbatia shemegi yake, mke wangu ana sura kama wewe, mke wangu ana sura, mke wangu ana sura kama wewe, mimi nitampata wapi? Shemegi tena nyamaza, usilie wewe shemegi. Haya ndo mambo ya watu wasiojitambua. Haya ndo mambo ya watu wasiojitambua, hawapo kabisa katika masala ya kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala na maisha ya kheri.